الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu قول الله تعالى أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Tukasoma dalili hii ya kwanza na ya pili na maelezo yake, na leo biidhnillahi taala tusonga mbele katika kutaja zilizobakia katika dalili alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango huu. قال رحمه الله تعالى: وفي الصحيح عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وكسرت رباعيته، فقال صلى الله عليه وسلم: كيف يفلح قوم شجوا نبيهم؟ فنزلت: ليس لك من الأمر شيء. أتاج المؤلف رحمه الله حديث يا أنس رضي الله عنه وسلم قال في الصحيح، أي في الصحيحين katika Bukhari na Muslim، قال: شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد. شج، الشجة الجرح في الرأس والوجه خاصة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud washirikina walimpiga katika uso wake, na shajja ni jeraha la kichwa haswa katika uso. Mtume sallama akapigwa na washirikina katika vita vya Uhud kwenye uso wake alayhi salatu wassalam. Yauma Uhud. Uhud جبل معروف شمال المدينة، كانت عنده الوقعة المشهورة فنسبت إليه. أحد ni silsila ya majabali, bimaana si jabali moja, yameshikana marefu katika mji wa Madina, kaskazini mwa mji wa Madina. Katika jabal au chini ya jabali hili ndiyo tukio la vita lilitokea, vikanasibishwa na hili jabali, vita vya Uhud. Na Uhud aslan ni jabali, na wale ambao washazuru Madina wengi wao wafahamu ukizungumzia jabal Uhud. Na hili jabali lina fadhila alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Miongoni mwa fadhila zake Mtume sallam ataja kuwa Uhud jabalun min aljanna, ni jabali linalotoka peponi. Bali akasema Mtume sallam, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, ni jabali ambalo latupenda sisi Waislamu na sisi tulipenda. Hapa palitokea tukio ambalo litakumbukwa katika tarehe la vita vya Uhud.
Wa kusirat rubaiyatuhu. Ar-rubaiyatu hiya as-sinnu allati ba'da ath-thaniya. Ath-thaniya ni haya meno mawili ya mbele, juu na chini. Rubaiya ni jino linalofuata hayo meno mawili katika upande wa kulia na kushoto, juu na chini. Kwa hivyo baada ya meno mawili ya katikati, jino linalofuata laitwa ar-rubaiya. Wal-insanu lahu arba'u rubaiyat, na kila mwanadamu jino hili la rubaiya ana manne, mawili juu na mawili chini. Kiingereza mhitaji canine, sio mhitaji ile canine. Tayeb. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona hali kama ile, ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, kisha wampiga, wampasua uso wake, wamvunja meno alayhi salatu wassalam. Qala kayfa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, watafaulu vipi watu? Kayfa yahsulu lahum alfawz والظفر والسعادة مع فعلهم هذا بنبيهم. بمعنى Mtume صلى الله عليه ni kama alikuwa amekata tamaa Makuraish kuamini, ikiwa wamefikia hali mpaka kumpiga mtume wao na kumfanya hali kama hii alionayo, vipi watafaulu watu wao? Watafaulu vipi? Fanazalat, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, laysa laka min al-amri shay'un, wewe huna lako jambo katika haya. Aambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi, khairu khalqillah. Allah subhanahu wa ta'ala amkataza kusema maneno haya, laysa laka min al-amri shay'un, bimaana hii si kazi yako wewe. Kuwaongoza au kutowaongoza ni kazi yangu mimi, si kazi yako. Na yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Huna lako jambo katika haya. Laysa laka min al-amri ay min al-hukmi fi al-ibad, huna hukumu yoyote juu ya waja wangu ukawahukumu kuwa hawatafaulu. Na ukitizama wengi katika walioshuhudia vita vya Uhud walisilimu, wako katika waliosilimu, bali katika wale waliosababisha hasara kubwa iliyopatikana katika jeshi la Waislamu walisilimu, kama kwa mfano Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, Abu Sufyan ambaye alikuwa ndio kiongozi wa kile kikosi cha washirikina wakati ule alisilimu, Ikrima ibn Abi Jahl na wengineo wengi walisilimu wakawa katika safu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للحديث يخبر أنس عما حصل للنبي صلى الله عليه وسلم في وقعة أحد من الابتلاء والامتحان على أيدي أعدائه من الإصابة في موضعين من جسده الشريف. أنس رضي الله عنه aeleza yaliyompata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud, mitihani na kuonjwa kupitia mikono ya maadui wake. Akaumizwa Mtume sallama katika sehemu mbili katika mwili wake mtukufu alayhi salatu wassalam. Leo baadhi yetu sisi tukianza kulingania tukapata mitihani tu kidogo ya watu kuzungumza, basi taqumu dunya wala taq'ud, kama ambaye yeye ndio wa kwanza kuanza kufanya dawa. Mimi nimepatikana hili, mimi nimepatikana. Wewe umepatwa na maneno ya thartharin, kharatin, Ni watu tu wazungumza tu, watu tharthar, watu ambao wazungumza wala hakuna chochote wafanya. Huu mtihani, watu waumizwa, watu wauawa kwa ajili ya tauhid, kwa ajili ya da'wa. Masahaba katika vita vya Uhud 70 na wameuawa kwa ajili ya tauhid. Leo sisi mtihani gani ambao watupata? Na hii ni ibra, wallahi ibra. Ikiwa ni watu kutuzungumza kawaida tu, maneno tu, maji ya moto wasemavyo Waswahili wenyewe, hayachomi nyumba. Na mimi naongeza, bali yang'arisha. Rusha maji ya moto kwenye nyumba haichomeki, wasafisha ile rangi. Wangapi katika watu ambao waliozungumza maduati wa sunna hapa Mombasa hii, ikawa ni sababu ya watu kufuatiliza na kutaka kujua wazungumza nini, na ndiyo ikawa ni sababu ya wao kuifuata haki. Kwa ni juu ya walinganizi kuwa na subra, na jambo la da'wa lataka subra. Mitume walipata tabu. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, hivyo hivyo tumejalia kwa kila mtume alikuwa na maadui, akifanyiwa madharau, akipigwa. Nuh alayhi salatu wassalam, nenda kasome katika Qur'an uone mitihani aliyoipata, na bado ameng'ang'ana na watu wake, atarajia kuwa wataongoka, awalingania katika haki mpaka mwisho akanyanyua mikono alipoletewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Haamini tena mtu hapa, khalas, hata ukafanya nini kwisha, hawa walioamini tosha. Hapo akanyanyua mikono, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, sio bakisha, rabbi inni maghlubun fantasir. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru. Na hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani hata batil ikaendelea miaka mingapi, wallahi iko siku ile batil itaanguka. Haiwezekani batil kuendelea, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Qul jaa al-haqq wama yubdi'u al-batil wama yu'id bal naqdhifu bil-haqqi 'ala al-batil fayadmaghuhu فإذا هو زاهق. Haki ikija batil huvunjika, haiwezi kuendelea. Bas kinachohitajika ni kusubiri katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mlinganizi wa haki, usitikisike kwa maneno ya watu, hawakufanyi kitu hao. Maadamu umeweka mbele ya macho yako, weka mbele ya macho yako, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Madhara yote akikupata kutoka kwa watu ujue ni kile alichokuandikia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akawa vipi, ikiwa ni nguvu za mtu kumdhuru mwenzake, basi angemdhuru Firaun Musa alayhi salatu wassalam. Musa alikuwa na nguvu gani za kidunia tunazozijua juu ya Firaun? Firaun na ufalme wake na jeshi lake, mpaka kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemvunja nguvu kuwa hawezi kumdhuru Musa. Awaambia watu wake, waqala Firaunu ya qaumi dharuni aqtul Musa, si ungemuua basi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwezesha katika hilo. So yeye ndio anayepeleka mambo. Na Musa alayhi salatu wassalam amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, tumilizwe kwa Firaun, inni qataltu minhum nafsa fa akhafu an yaqtulun, mimi nimeua kule, naogopa wao pia wataniua, wakiniona wataniua. Hili alilichelea Musa alayhi salatu wassalam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kalla, si hivyo, hawezi kufanya chochote yule, ni mimi ndiye ninayempeleka, hawezi kufanya kitu.
Kwa ni juu ya mlinganizi wa haki asiteteleke na achukue mfano mzuri kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ikiwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, amrishwa asubiri. Hapa mtihani umempata mtume sallallahu alayhi wasallam, fakaannahu sallallahu alayhi wasallam lahiqahu ya'sun min falahi kuffari Quraish, ni kana kwamba mtume sallama alikuwa takriban kukata tamaa kufaulu kwa Makuraish namna walivyomfanyia. Faqila lahu bisababi dhalika, Allah akamwambia kwa sababu ya hilo, laysa laka min al-amri shay'un, wewe huna lako jambo katika hayo. Ay awaqibul umuri wa hukmu al-ibadi biyadillah, mwisho wa mambo na hukmu kwa waja iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Famdhi anta li sha'nika wadum ala da'watika, wewe fuata yale yako niliyokuamrisha na udumu katika ulinganizi wako, usiwache kulingania, endelea. Mimi nimekupa jukumu la kufikisha, wewe fikisha. Kuwaongoza, kutuongoza, hiyo si kazi yako, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa maneno kama haya. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi dalilan ala butlan ash-shirki bil awliya'i was-salihin. Hapa kuna dalili ya wazi wazi juu ya ubatili wa kuwashirikisha mawalii na watu wema na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? لأنه إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدفع عن نفسه الضر، ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuzuia madhara kumpata ye mwenyewe, walaysa lahu min al-amri shay'un, na hana lake jambo katika mambo haya, faghayruhu min babi aula. Kwa hivyo usituletee Aidarusi na Jailani na nani na nani, hao hawafiki daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mbora wa viumbe ameambiwa maneno haya, basi mimbabi aula hao mnaowaomba wengine hawawezi kufikia daraja yake. Kwa usije hapo kawatishia watu mi wangu walii fulani, kiasi cha kuwa hawa watu huweza mtu akafanya jambo ovu akaambiwa aape, akaapa kwa jina la Allah na akawa muongo, lakini akaambiwa hebu apa kwa jina la walii unayemuitakidi, akashikwa na kigugumizi, akazungumza haki hapo hapo. Bimaana amuadhimisha yule anayemuitakidi katika mawalii zaidi ya nani? Zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hawajali, kama alivyotaja Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Tathir al-I'tiqad. Wako hivyo, lakini tuwaambia hawawezi kufanya chochote hao mnaowaitakidi, hawawezi. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, au ni viumbe kama nyinyi. Tena basi washazikwa, pengine mtu amezikwa mamia ya miaka iliyopita na mpaka leo watu wakafanya vituko. Wewe tizama, kuna makaburi mingi ambao watu hufanya balaa nyingi, hata huku kwetu. Ukienda pale Lina Vizram pale kuna kaburi pale mpaka leo lipo. Hata juzi juzi nimekwenda pale nikaliona bado liko tu, imejengewa pale katika kumbukumbu zilizobakishwa. Wasema yule bwana aliuawa miaka huko, nafikiri karne karibu 4-5 labda sishapita, sina uhakika, lakini qurun pale sisi tukisoma shule pale, tumesoma pale sisi. Nakumbuka tukitoka utaona mtu amekuja ameweka sinia pale ina vipande vya nazi, halwa, muhogo, sijui nini, vituko vituko.
Hivi wafanya nini vitu? Atakula yule mtu amezikwa pale mamia ya miaka huko nyuma. Hii jamaa huja wakafanya vitu vyao pale. Na mengi na mengi katika mambo ya kishirikina yafanywa katika makaburi yaliyojengewa. Mengi tu. Mengi sana. Ittaqullah. Wallahi shirki ni mbaya sana. Lau kama ungelikuwa wafahamu kile wanachokifanya watu. Kahani mambo ambayo yapo. Wapelekea viumbe ambavyo havikunufaishi chochote. Wacha kukunufaisha wewe na kukudhuru. Wao nafsi zao hawezi kujinufaisha wala kujidhuru. Ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ambiwa haya maneno, itakuja hao wenu mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Ewe unayekwenda Mackinnon Road ukifanya itikafu, wacha hiyo, ni shirki, wacha. Ukifa nayo tuogopea utakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Mausikia tu moto wa Jahannam. Wallahi lau kama mtu ataisoma Qur'an azingatie ile adhabu, subhanallah, hawezi kukaribia kufanya mambo kama haya. Na jambo lolote akiwa na shaka nalo atajiepusha nalo. Lakini wengi katika watu hatuzingatii. Wallahu almusta'an. لأنه إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدفع عن نفسه الضر وليس له من الأمر شيء فغيره من باب أولى. ما يستفاد من الحديث: أولا، بطلان الشرك بالأولياء والصالحين، Ubatili Wa kuwashirikisha mawalii na watu wema na Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك من الأمر شيئا فغيره من باب أولى. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana lake jambo katika kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwingine mimbabi aula. Msitujie hapa mkatuambia kuna mawalii ambao wapeleka huu ulimwengu, ili katika itikadi za ghulatu sufia kuwa mawalii wapeleka huu ulimwengu, wao ndio wanaopeleka, wameachiwa wao. Na mara nyingi huwaambia haya maneno tunaoyazungumza sisi tuenda kinyume na hayo mnayoyaitakidi. Sisi tuitakidi kuwa anayepeleka mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na hao mawalii wenu mnaoitakidi. Ikiwa ni kweli wao ndio wanaopeleka ulimwengu, basi watufanye sisi mabubu, tusizungumze, sababu maneno si kinyume kinyume na mnavyoitakidi. Waambieni hao mawalii wenu mnaoitakidi watufunge midomo, tusiyazungumze haya tunayozungumza. Haya, waanze hao mawahabi wapendi mawalii, wakasingiziwa watu mambo ambao hawana, hawa kadha. Waambieni hao mawalii watufunge midomo, tuwe mabubu kama wa kweli. Weza wapi? Halwa mnaowekea hawezi kuila, ya kufunga watu midomo. Halwa hiyo tamu hiyo mnaowekea hapo kwenye makaburi yao hawawezi kuila, huliwa na chungu pale, wakajaa wadudu wadudu, wakajisijua nyama gani wakala, hao wakastafidi na wao kwa ajili ya ujinga wa washirikina. Yaani utoke na kipande cha mihogo sijui, na pengine kwake hajala huyo kweli, atakopa ende akafanya ushirikina, yuko radhi akope ende akafanya ushirikina. Asallallahu alafiyata wassalama. لأنه إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك من الأمر شيئا فغيره من باب أولى. ثانيا، وقوع الأسقام والابتلاء بالأنبياء عليهم الصلاة والسلام. Mitume hupatwa na maradhi na pia hupatwa na mitihani, huonjwa, bali wao ndio wanaotahiniwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nas balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani zaidi katika wanadamu ni mitume, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume atapata mtihani. Utaonjwa wewe utakufuata sunna kisawasawa, utaonjwa mpaka ujulikane ukweli wako na uongo wako. Hapa hapabaki isipokuwa kweli.
Katika haki wallahi hapabaki isipokuwa kweli, na ukawa muongo utaikimbia mitihani itakayokupata. Istihza, weza kupigwa, weza kufanywa hivi, watu wakuzungumze vibaya, watu kufanya hivi, ufungwe, ufanywe hivi. Waonjwa ni mkweli katika haki unaoifuata ama ni muongo? Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adhania tu utasema tu mimi nimeamini, kisha usionjwe. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Hapo mitihani itakuonja, wajulikane wa kweli nani na waongo nani. Kwa mitume walipata mitihani, na wewe soma katika Qur'an utaiona. Thalitha, wujubu ikhlas al-ibada lillah, wajibu wa kumtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu huwa alladhi lahu al-amru wahdahu, kwa sababu amri yote katika mkono wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika naye. Rabi'an, mashru'iyatu as-sabri wa tahammul al-adha wad-darar fi sabili ad-da'wati ila Allah, amri ya kuwa na subra na kutahammal udhia na madhara yanayokupata katika njia ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili litarajie kuwa ukiwa mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ule udhia utakufuata, kila aina ya udhia utakufuata. Kwa hivyo ni juu yako kuwa na subra kama walivyokuwa na subra mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. خامسا، النهي عن اليأس من رحمة الله ولو فعل الإنسان ما فعل من المعاصي التي هي دون الشرك. Makatazo ya kukata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hata mtu akafanya yale atakayofanya katika maasi ambayo si ushirikina, asikate tamaa, bali hata akifanya shirk arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Maadamu uko hai, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Matatizo yako pale mtu anapofariki akiwa afariki katika shirki, hapa kuna balaa. Yuondoka duniani naye ni mshirikina, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, huyo ashakwenda. Lakini maadamu katika uhai usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yuwasamehe madhambi yote, yuwasamehe yote. Kuwa mkweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.